Tunaenda moja kwa moja kwa mzee wa takwimu. Tulia kabisa hapo ulipo, usikilize takwimu mbalimbali kuhusiana na raundi 5 zilizopita za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ambayo inarejea weekend hii katika raundi ya 6, lakini inarejea huku makocha watatu wakiwa wanatumikia adhabu, si ndio?
Adhabu.
Yes, wanatumikia adhabu, na sio vibaya tukakumbushana, mmoja wa makocha hao ni Charles Boniface Mkwasa kutoka Ruvu Shooting, Hemed Morocco kutoka Namungo, si ndio?
Boniface Mkwasa, Hemed Morocco na Malale 50 kutoka Polisi Tanzania.
Na Malale 50 kutoka Polisi Tanzania. Kwa hiyo tunarudi hivyo. Karibu sana Anwar Binde, mzee wa takwimu.
Shukran sana. Takwimu zipo na nyingi kwa kweli.
Yes.
Takwimu ambazo nitaanza nazo ni takwimu za magoli, na hizo ndio zinafanya timu moja ina pointi 15, nyingine ina pointi 1 mpaka leo. Ukiangalia katika magoli, Yanga mpaka sasa hivi wana goli 9. Top 3 nitakuwa natoa timu tatu za juu, timu tatu za chini. Yanga wana goli 9 akifuatiwa na Polisi Tanzania na goli 7 na Mbeya Kwanza wana goli 6. Lakini katika timu zenye magoli machache mpaka hii raundi ya 5, kuna Mtibwa ana goli 1, Tanzania Prison goli 1, KMC goli 1 na Coastal Union pia wana goli 1.
Goli moja.
Yeah.
Hii ni raundi katika raundi 5 zilizopita. Yaani mechi 5 zimechezwa, kuna timu zina goli moja.
Yeah, ndio.
Si ndio? Moja tu. Wakumbushe, watajie tena wajue.
Mtibwa ana goli 1.
Mtibwa Sugar.
Prisons, KMC, Coastal Union.
Goli moja. Goli moja. Goli moja.
Ya, kwa hiyo na pia unaweza ukashangaa katika timu ambazo zina magoli machache, achana na Yanga na goli 9, lakini baada ya goli 1 anafuatia Geita Gold ana goli,
Yeah.
Mbili.
lakini Simba ana goli 3.
Ah,
Ya.
Za kufunga.
Geita na goli mbili.
Ya, za kufunga tunaongelea.
Alafu Simba kafunga matatu.
Anafunga goli 3. Kwa hiyo unaweza ukaona ubora wa Simba ni kwenye kuzuia maana yake. Kama una goli 3 na una pointi
11.
11, maana yake
Kwa katika hayo magoli matatu kila goli hapo limechukua alama tatu tatu.
ya na sare ambayo ya, kwa hiyo hizo ni takwimu za.
Na clean sheet 5.
Tukija kwenye takwimu nyingine, kulikuwa na penalty katika raundi zote 5. Sawa, jumla katika michezo yote mitano penalty zilipatikana. Na penalty zilizopatikana kuna zilizofungwa na zilizokoswa. Lakini zilizokoswa bwana, Geita amekosa penalty, Azam amekosa penalty, Simba, Mbeya City na Mtibwa.
Inawezekana katika penalti zilizokosa, yani zilizopatikana nyingi zimekosa.
Yeah. Naona. Lakini pia tuangalie clean sheet. Simba anaongoza na clean sheet 5, Yanga 4, Kagera 3. Lakini kuna timu zenye clean sheet chache zaidi ni Namungo ana 1, KMC ana 1, Mtibwa ana 1. Lakini kuna timu pia ambayo haina clean sheet kabisa mpaka raundi ya 5. Au ni Geita Gold.
Oh.
Wameruhusu kila mchezo.
Kila mchezo wameruhusu goli.
Wao wameconcede kila mechi.
Yeah. Yeah.
Geita Gold ndio hao ambao wamemfurusha kocha wao, walimfurusha kocha wao.
Ndio.
Si ndio? Yeah.
Na bado wameendelea kufungwa.
Kwa hiyo wapo kwenye kuconcede kila mechi, lakini pia wapo kwenye waliofunga goli chache.
Kabisa.
Kafunga magoli mawili.
Kafunga magoli mawili au matatu?
Magoli mawili tu.
Mawili.
Magoli mawili. Okay.
Kwenye upande sasa wa ushambuliaji tuangalie mashuti ambayo yamepigwa na yakalenga goli katika raundi 5 hizi. Mbeya Kwanza yuko juu pale, mashuti 27, akifuatiwa na Young African akiwa na mashuti 27, Simba mashuti 21, Azam mashuti 19, Geita ana shuti 18. Hizi ni top 5 on target.
On target. Yeah.
Lakini katika on target za Geita 18 ana goli 2.
Mawili ndo amepatikana.
Ya Azam ana shoot on target 19. Lakini wenye mashuti machache zaidi ni
Kwa hapo mwenye ambaye Yanga ndo ameonekana ana goli 9, si ndio?
ana goli 9 na
Na ndo ana shot on target 27.
Yanga goli.
27.
Okay.
Lakini watu timu ambazo zimepiga mashuti machache zaidi mpaka mzunguko wa 5, Kagera Sugar ana mashuti 12, Biashara 12, Coastal Union 12, Mtibwa ana mashuti 9 tu katika
Mtibwa ndo kapiga mashuti machache zaidi kwenye round.
kwa hiyo hapo unaweza ukaona kwamba Mtibwa bwana kazi ya kufanya katika eneo lao la ushambuliaji, kwa sababu mechi 5 mashuti 9, hata ukitafuta asilimia ni kama 1 point kwa kila mchezo, kwamba wana asilimia shuti 1.45 kwa kila mchezo.
Mtibwa.
Kwa hiyo kama ukizuia vizuri, maana kuna mchezo wanaweza kutoka hawana shuti.
Kwa hii timu tunaweza tukasema ni timu ambayo pengine ina safu butu sana ya ushambuliaji. Yaani washambuliaji wake hawana njaa kabisa, wala hata hawajikuni katika kuhakikisha kwamba tunapeleka mipira katika lango la mpinzani.
Yeah.
Si ndio maana yake?
Ndio maana yake
Ina maana amefunga magoli mangapi?
Job upo?
Shot on target tusema ni Yanga, Mbeya Kwanza pamoja na
Masimba. Yanga 27, Mbeya Kwanza 27, Simba 21, Azam 19, Geita 18.
Mtibwa amefunga magoli mangapi?
Mtibwa amefunga goli moja.
goli moja.
Wanastahili.
Okay, tuangalie mashuti ambayo yameenda nje ya lango. Hapa anaongoza Azam FC, piga mashuti 41 ambayo yote ni shot off targets.
Off target.
Yeah.
41.
41, lakini Simba wana mashuti 40, Yanga na shuti 39. Kwa hiyo unaweza ukaona
Hawajapishana sana hawa, ni tofauti ya nani moja moja.
mashuti ya, kwa hiyo unaweza ukaona hizi timu bado zinashambulia kweli kweli. Namungo ana mashuti 33,
Wanashambulia lakini bado hawana umakini wa
Shot off target anaongoza Azam, sio?
anaongoza Azam mashuti 41.
Akiwa na ngapi? Alafu
Simba wa pili.
off target. Simba anafuata na 40.
Simba na 40.
Yanga na 39 upo.
Na katika timu tano za mwisho, Mtibwa na mashuti 25, Polisi 23, Mbeya City 22, Ruvu Shooting 12. Sawa eh?
Kwa hiyo Mtibwa hata kushoot off target hawashoot.
Wanashuti mashuti 25.
Lakini chache.
Kwa hiyo 25 ongeza 9
Mwenye fewer shots ni nani na nani umesema?
ni ya nani?
Kwani Job unaandika?
Anaandika
Anachora.
Ni Ruvu Shooting ana 12, huyu ndio wa mwisho akifuatiwa na Mbeya City na ana 22, Polisi 23, Mtibwa 25.
Ruvu Shooting akiwa na ngapi?
12.
12.